Ijumaa tulivu kabisa tarehe 28 mwezi wa 8 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari lenye likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba kuwalipa Yanga milioni 600. Ni juu ya usajili wa Morrison. Sogni wa Yanga ashindwa kuwasili, mashabiki wang'ang'ana ya poti wakimsubiri. Na habari nyingine inasema Paul Pogba apatikana na virusi vya korona. Nandi amnyima usingizi Darei wa Nigeria. Ni gazeti la Jamvi la Habari, na gazeti jingine ni gazeti la Jiji lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Sogni ya wavuruga Yanga. Habari nyingine nasema Kilimanjaro waanzisha timu ya volleyball. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti la Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema Onyango kusuka ukuta wa Berlin. Rekodi, beki huyo wa timu ya taifa ya Kenya alikuwa sehemu ya kikosi cha Gor Mahia. Habari nyingine nasema Mayanga aanza mambo Prisons. Mtibwa mguu sawa kwa ligi kuu. Lady Jaydee amkumbuka Maundazoro. Na habari nyingine nasema Dulla Mbabe na Kiduku waonyeshana ubabe. TOC yapiga mkwara. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini leo Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 8 2020. Gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Dr. Msola asema tulikosea kufanya usajili bora. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Habari nyingine nasema ni dakika 36 za Kiduku Mbabe. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema mashabiki Yanga waachwa Solemba. Habari nyingine nasema Namungo FC yaipania Simba. Ndongo uwanja wa Uhuru leo. Lina Diamond FA kufanya yao. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mtibwa Sugar yaboresha benchi lake la ufundi. Nani ametua? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema kuiona Simba Namungo 10,000 ngao ya jamii. Mwamuzi Ramadhani Kayoko kuamua mchezo. Na habari nyingine nasema wasanii wa filamu muziki watinga Dodoma. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema ubishi wa Dulla Mbabe Twaha Kiduku kumalizwa leo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Juma afagilia usajili wa Onyango Bwali ya Simba. Gigi Hadid asubiri kwa hamu mtoto wa kwanza. Habari kamili katika ukurasa wa 21. JK kunogesha wiki ya mwananchi. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yakuba apeperuka, Carlinhos atoa neno, Engineer Hersi awashangaa kwenda kumpokea, kiungo Mwangola asema safari ya makombe imekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Miquissone Wawa wainogesha Simba, hayupo wa kumnunua Messi. Aya, na maana bei yake ni kubwa sana. Basi ngoja tutaona itakavyokuwa hapo baadaye.
Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kocha mpya Yanga ni huyu. Aliwapa ubingwa TP Mazembe Zesco. Mrundi Mwambusi walianzisha kibabe, huyo Kalinyosi da. Na habari nyingine nasema Luis Wawa watua na mzuka Simba. Shilole amburuza Uchebe koltini. Kiduku vs Mbabe ya kidevu ya chembe. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema balaa zito. Messi amtaka Neymar Itihadi wakawanyooshe. Pogba aambukizwa corona. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Na gazeti jingine, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kocha mpya Yanga huyu hapa. Ni mzaliwa wa Yugoslavia mwenye rekodi za kutisha aliyebeba mataji kibao. Wazee wa Zanzibar wasoma dua bab kubwa. Watakaohujumu kudharau nembo ya klabu kukiona cha moto. Na habari nyingine kubwa nasema Simba ni raha tupu. Kwa safu hii ya ushambuliaji watu watapigwa mabao hadi wakimbie. Luis atua na mkewe. Kikosi hicho Arusha kuiwinda ngao ya jamii. Dulambabe Kiduku ni balaa uwanja wa Uhuru. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Omondi apagawisha mashabiki da. JK ndani ya wiki ya JK ndani wiki ya mwananchi. JK ndani wiki ya wananchi. Habari kamili. JK ndani ya wiki ya wananchi. Habari kamili katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Bingwa Alhamis, gazeti la Bingwa Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa 8 2020. Baba yake Messi atua kisirisiri Manchester. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema hii ndio Yanga sasa. Kalinyosi akiona akimbizwa saa zima. Mkwara wa Mwambusi si wa nchi hii. Kocha Mrundi atua aanza kazi faster. Na habari nyingine nasema kocha mpya Yanga moto unawaka. Mbelgiji ashindwa kuamua vita ya Bwalya Chama. Huko Msimbazi. Na habari nyingine nasema Yakoba wasotesha Yanga Airport. FIFA yamaliza utata usajili wa Morrison Yanga. Hilo ni gazeti Championi likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na tukienda katika upande wa burudani, gazeti la Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema skendo nzito, gari la dada wa Diamond mjini hapatoshi, mwenyewe atoa povu. Na habari nyingine nasema Mobeto asema siwezi kuishi Madale. Dada zawekwa nchi nzima wasaka kura kwa rushwa. Na gazeti jingine, gazeti Amani likipambwa na habari kubwa inayosema mazito mke anayedaiwa kuuawa na mumewe. Chuchuansi asema sitegemei kuingia kwenye siasa kwa sasa. Na gazeti hili basi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.